He was spotted coming out of a restaurant in California sporting a t-shirt with an image of a mosque. And it's not just any mosque. Known as the Riyadha Mosque and located in Lamu, it's one of the oldest continuously functioning Islamic teaching institutions in East Africa.
The leadership of the iconic Lamu Riyadha Mosque, I believe they are scared of culture appropriation. They deserve that respect as far as I'm concerned, without being harsh or condemning the wearers of the t-shirt, because it also promotes the heritage.
Nzuri sana sana sana. Omar Kibulanga, nakushukuru sana kwa video hii. Imetufurahisha wengi sana.
Ni huyu Sheikh Omar Kibulanga ambaye yuko hapa mbele yetu. Huyu amefanya kazi kubwa ya kueleza ile TETE Series, ameeleza ile tarikhi ya Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalul Mpaka sasa alam nzima, ulimwengu wameweza kumfahamu Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalul ni nani. Ni katika juhudi zake, na hatuna la kumlipa isipokuwa kumwombea dua.
Halahala vijana wenzangu, utamaduni jambo muhimu. Nafikiri isingekuwa utamaduni leo nyumba ya Habib Swaleh isingekuwa turathi ya kitaifa, na vile vile msikiti wa Riyadha usingeweza kutambulika. Haya yote yana umuhimu gani? Kwanza yanaletea heshima na taadhima na hadhi jamii yetu, kwa ajili inatambulika kitaifa na pia katika mataifa ya nje.
Kwa swali lenu.
Oh, I like that. I think you should start this journey. Yeah, because it's a journey.
Na neno langu ni moja tu kwa wabunifu wenzangu, safari yetu ni ndefu na ni ngumu sana, lakini tusichoke kubuni, usiku tutawini.
Asante sana. Thank you so much.